Kwingineko ni kwamba tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia uchaguzi wa shirikisho la kriketi humo nchini unaoratibiwa kuandaliwa tarehe 26 mwezi huu katika uwanja wa Kasarani imetangaza kuwa hakutakuwa na ada ya uteuzi kwa wagombeaji watakaoshiriki katika uchaguzi ujao. Haya ni kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo huru Dr. Kenneth Mutuma.
Katika taarifa ambayo ilitumwa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi wa shirikisho la kriketi humu nchini Daktari Kenneth Mutuma alisema notisi ya kuondolewa kwa ada ya uteuzi ilitolewa kufuatia mashauriano na washikadau wa kriketi humu nchini. Mwezi Machi tarehe 16 mwaka 2021, waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed aliteua kamati ya kurekebisha hali ya shirikisho la kriketi humu nchini. Kamati hiyo ilipewa jukumu la kuratibu kukamilishwa kwa katiba ya kriketi ya Kenya na kuhakikisha kuwa imethibitishwa. Pia ilipewa jukumu la kuhakikisha uendeshaji mzuri wa shughuli za kriketi na kuwezesha uchaguzi wa maafisa wapya kulingana na katiba iliyoidhinishwa. Frederick Muki, Darubini Michezo.